Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kichwa cha somo, kutoka Misri. Ndio kichwa cha somo, kutoka Misri. Unajua tukiangalia Misri, tunaweza tukaangalia kama nchi, tunaweza tukafikiria habari ya Farao, tunaweza pia tukafikiria habari ya wana wa Israeli, si ndio eh? Lakini mimi nataka niongelee habari ya kutoka Misri. Napoongelea habari ya kutoka Misri, naongelea wana wa Israeli waliokuwa wakitumikishwa Misri mpaka ikafika wakati wa ukombozi wao kutoka Misri kuelekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa. Unajua, unapookoka kuna gharama. Kitachokusaidia ni wewe kuwa na misuli na kutaka kumshikilia Mungu. Ndio maana kuna neno linatukaba na linaumiza na watu wengi wamepotea. Wanasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, atayevumilia mpaka mwisho ndio ataokoka, si ndio? Ina maana basi hujaokoka sasa hivi au? Eh?
Bado.
Hujanielewa swali. Sasa hivi watu wakuuliza, wewe unasema umeokoka, si ndio?
Mm.
Una akili uokovu, umeokoka. Lakini neno tena linakazia linasema atayevumilia mpaka mwisho ndio ameokoka. Kwa hiyo ina maana wewe bado hujaokoka au umeokoka? Uko wapi?
Nimeokoka.
Kwa hiyo kuna mahali ukikosa ufahamu neno linakuzunguka namna hii. Kuna mahali kupata ufahamu neno linakuwa liko mbele wazi.
Amina.
Sasa watu wengi wanaokotaga neno moja moja, ndio maana wanafeli maisha, ndio maana wanafeli wokovu. Watu wanasema mtu akifa ndo anaokoka. Sasa huo mwili uliokufa una sehemu gani ya toba?
Amina.
Si hamna?
Eh.
Lakini kuna madhehebu au kuna dini wanaamini wakifa ndo wanaenda mbinguni, na mmoja wao ni Mashahidi wa Yehova. Wanaamini wakifa ndo wanaokoka. Mtu ukiwa unaishi huwezi kuokoka, lakini ukifa ndo unaokoka. Sasa mwili hauna sauti, chenye sauti ni roho. Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa watu wengi wamepotea kwa kukosa maarifa. Kwa nini hata vile mpaka mwisho ataokoka? Umeshaokoka, lakini yale majaribu unayokutana nayo mbele kwa mbele, unapoyapangua bila kurudi nyuma, unazidi kuukomalia uokovu.
Amina.
Wokovu wako unakuwa imara, unakuwa na misuli.
Amen.
Lakini kijaribu kidogo, oh, kama ndio hivyo ndoa ziko hivyo, mimi siwezi. Kama kupigwa, mimi siwezi. Kama ni kazi ya kuogelea ndio uende ng'ambo ya pili, mimi siwezi. Sasa huo wokovu wako ni nini? Wokovu ni majaribu. Wokovu ni vita.
Amina.
Kwa lazima unapokubali wokovu unakubaliana na matokeo. Hata kama maji ni ya shingo, unasema nitayavuka na nitayaoga tu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie Kutoka 33. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika wote. Biblia yangu inasema hivi, sura ya 33 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, tokeni hapa, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema, nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Wakanani, Waamori, Wahiti, Waperizi na Wahivi na Wayebusi.
Waifikirie nchi imimikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, ili nisiwaangamize nyinyi katika njia. Umeona eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Yesu naye anatufahamu vizuri bwana, nilikuwa sijui. Anawafukuza wale wabaya wetu, lakini hataki kwenda na sisi. Muone hiyo shughuli eh? Yesu anatupenda, lakini kuna watu ambao wanatuzuia. Na kwa sababu Yesu alishamwaga damu kwa ajili yetu sisi tulioukulia wokovu au tuliokiri wokovu, anatuondolea wale wabaya, lakini anasema sitaenda na nyinyi, maana mna shingo ngumu. Ila atawafukuza wale watu, kwa sababu anajua kila na sisi anaweza akatuua. Yesu anataka uingie na miguu miwili, sio mguu mmoja. Akwambia ni sehemu ya kuabudu na ni sehemu ya kuabudu, sio sehemu ya kutumikia miungu. Lakini kwani tuna shingo ngumu? Yani tunaamini kidogo, si ndio eh? Tunaamini kidogo, tunaelewa kidogo, tunafanya kidogo kutokana na vile ulivyopokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena. Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, tokeni hapa. Umeona eh? Mpango wa Yesu ni kumtuma Musa akawatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea kwenye ile nchi ya ahadi, si ndio eh? Ambaye aliwaapia baba zetu wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo. Bwana asifiwe sana. Inaendelea mstari wa pili akasema, nami nitatuma malaika aende mbele yako. Kwa hapa Yesu alikataa kwenda pamoja na nani? Na Musa na wana wa Israeli. Kwa hiyo aliwatuma malaika. Naye Musa, ukisoma vitabu vingine, alikuwa naye mpinzani. Anasema kama uendi nami, nami sitakubali kuondoka mahali hapa. Kuna wimbo aliimba, ninaomba Bwana wangu uende nasi. Shasikia wimbo? Kama utakuja mahali hapa na utembee pamoja nasi, basi na mimi sitakubali kuondoka hapa. Ule wimbo ulikuwa naupendaga sana, lakini umeshanipotea. Kwa naye Musa kuna mahali alikuwa anashindana na Mungu, anasema kama uendi na mimi, na mimi sitoki hapa. Si ndio eh? Lakini ukiondoka na mimi, nitaamini unajipenda, mimi nitaondoka na wewe. Lakini kama unanitumia malaika, basi na maana hujanikubali mimi, na mimi sitoki hapa. Niue mimi kwanza, alafu hao wengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa naye alikuwa ni mbishi, maana tayari alikuwa na misingi iliyo bora, anamjua Mungu wake jinsi alivyo na kanuni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi tunamjua Mungu lakini kanuni zake, kwa sababu hataki kuishia uokovu. Shughuli zimekuwa nyingi, mihangaiko imekuwa, kuna vitu vingine vinakuwa vinatusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa mstari pia anasema nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Wakanani. Wakanani ni wale watu wanaozuia neema. Hata kama tunaolewa na kuoa, Mungu alitoa kabisa onyo, msiende mkaoe Wamamori, Wayebusi, Wahiti, Waperezi na Wahivi, kwa sababu hilo ni taifa la watu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa ndo wanazuia neema yetu. Ukisikia mahali kuna wachawi tayari kaofu kameingia. Ukisikia mahali kuna vitu vibaya tayari kaofu kameingia. Ukisikia hiyo tayari kaofu kameingia. Wokovu haukui. Unatakiwa unaposikia mahali kuna uchawi ilitangaze jina la Yesu Kristo kama lilivyo.
Amen.
Ukisikia mahali kuna watu wabaya, wewe kiri jina la Yesu Kristo kama lilivyo.
Amen.
Wale jamaa lazima waogope, si ndio eh?
Amina.
Kulikuwa kuna mtu mmoja mchawi anaitwa Simeoni, kisoma Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari hapo, mstari kama wa 10 hivi na kuendelea mpaka 13.
Alikuwa anafanya miujiza mpaka watu wanashangaa. Watu wa mataifa wanasema, hivi hii ni miungu ya kweli? Ni Mungu wa kweli au ni miungu ya giza? Lakini Mungu akasema, aha, kumbe ni wakati wa kampeni. Shetani anafanya kampeni ajivunie watu, na sisi ni wakati wa kufanya kampeni tujivunie watu wetu. Akatumwa Filipo. Filipo akaenda ndo akamaliza jamaa. Alihubiri Injili mpaka watu wakachanganyikiwa. Wakasema sasa tuamini kipi? Lakini mbona ya Filipo ndo zaidi hata ya huyu mwingine huyu? Na watu wa Mungu wakasema hapana, mbona ya Simeon ndo mizuri kuliko ya Filipo? Lakini nguvu ya Mungu iliwazidi.
Amina.
Nguvu ya Mungu ilionekana zaidi.
Amen.
Watu wakasema hapana, tunamtaka Filipo maana tumeipokea injili ya kweli.
Amen.
Na Filipo wa leo ni mimi na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata kama kuna watu ni wabaya, lakini sisi tunahubiri injili ya kweli, watapona na wao kwa jina la Yesu.
Amina.
Filipo akahubiri injili mpaka yule jamaa alichanganyikiwa. Yule mchawi ametoka nyumbani anasema, yani walai wala kubali. Yani ikifika pale anaapa na kuapa kabisa. Nikifika pale atajitambua. Unajua wachawi wanakuwaga na vitisho sana. Kama wajui unakimbia tu unaacha kanisa. Ho, jiulize kama nyinyi hamjui. Anakwambia leo wewe utalala wewe. Wewe sikerere usiku leo ulali. Unaanza Mungu wa Israeli, Baba Karabasaka, Yesu Kristo nikumbuke. Umesikia mchawi hiyo sauti yake? Baba bado nakuhitaji. Sasa wewe huyo mchawi si binadamu kama wewe. Msikilize Mungu ana nini juu yako Bwana.
Amen.
Huyo tu ni mkosaji kama wakosaji wengine.
Amina.
Ukiwa na nguvu ya kutosha, mchawi akikuona mwenyewe anakimbia.
Amina.
Usionyeshe mashaka. Hata kama ni mkubwa kijiji kizima au kata nzima wanamuelewa, wewe usiingize upepo.
Amen.
Daudi alipokutana na nani huyu Goliati, Daudi alikuwa kabwana mdogo kama nani hapa, nani anaitwa huyu?
Shadrach.
Shadrach. Alafu Goliati alikuwa kama mimi. Sasa watu wanamwambia, sasa wewe Shadrach, wewe utamweza kumua Goliati? Hebu angalia jamaa alipopanda Yohana na mavidole masita, wewe na vidole vitano. Mikono yake mmoja, mkono wake mmoja ni mikono yako miwili. Utamshika namna gani? Daudi tu kashika kobelo lake. Mungu wa Israeli, najua sio kwa uwezo wangu, sio kwa akili zangu, ni kwa uwezo wako Yesu Kristo.
Amina.
Leo nataka utukufu wako uonekane.
Amina.
Wakujua ni wewe Yesu Kristo wa leo, jana, leo, hata kesho na milele.
Amen.
Watu wanasema kaka Daudi sasa kanaendelea tu, kanaendelea kuchochea ile kitu kobilo lake. Huyo anaichochea tu huku anatamkia maneno. Alivyokaribia karibu, oi, kachukua kalenga tu hapa kwenye kipaji cha uso. Kelebu. Goliati chini, puu. Daudi akawahi na kata kichwa.
Amina.
Akachukua kile kichwa. Watu wakasema, he? Aka kabwana mdogo kameshusha hii kichwa. Walidawanyika. Wakasema ni habari mbaya. Daudi ni mbaya. Kwa sababu amefanya kitu kizuri. Ndio leo hii leo unasikia mashine ya kusaga ni mbaya kwa sababu anafanya ile kazi ambayo watu wamefungwa. Wakifunguliwa vitu vyao vinaharibika. Lazima tuonekane wabaya. Si ndio eh? Kwa ukisikia minong'ono yote, kwa sababu yote tumefanya kazi nzuri, vitu vyao vimeharibika na tunaendelea kuharibu.
Amen.
Kama wasipotaka kupona, sisi tunaendelea kukanyaga, tunakanyaga.
Amen.
Hatutachoka na maneno yao.
Amina.
Maneno yalikuwepo kutoka mwanzo, hajaanza leo. Yalikuwepo na atakuwepo. Kama Yesu aliyakuta kayaacha, wewe ni nani usiyapitie? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inaendelea, anasema hivi: waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa hapa Yesu anataka awatenganishe na Waamori, Wahivi, Waperesi, si ndio eh? Na Wakanani, ili muifikirie ile nchi ya Kanani ya asali na maziwa.
Amina.
Si ndio? Ile nchi ya ahadi lazima kwanza utenganishwe na watu wabaya.
Amina.
Unajua watu wabaya ukiunganishwa nao wanakuzuia kupokea baraka zako, wanakuzuia kufika kwenye mafanikio yako, yanakuzuia kufika kwenye kitu ambacho unataka ukipokee.
Amina.
Maana wale wanachofanya wanakuingizia chachu. Unajua sasa hivi mashine ya kusaga, nimesikia tena nasema kila mtu alete ng'ombe ng'ombe. Hey, mimi sina ng'ombe. We, basi siendi kanisani. Hiyo ni chachu. Wewe kwani upokea nje na kati kanisa liko huku? Si uje kanisani usikie mahubiri kama yana ukweli. Kwani mtoto mdogo usijue hili zuri na hili baya? Wewe unapokea huko nje, tayari umeshalichukulia ni sawa. Unakuja na hizo hizo kama leo huko. Na hiyo maana sasa hii kichwa baki hapa naona ni kichwa tu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hizo na hiyo kichwa hivyo hivyo tunapeperushwa na upepo hiyo. Hiyo. Unajua tunakuwaga wadogo. Kwa tazama kitu inaitwa kishada. Wangapi wamekutaga vishada? Unachukua gazeti unakichora pembe nne, kama unachukua kipisi cha gazeti kama hivi, unakiweka pembe nne lilolingana, alafu unapitisha hapa kijiti cha chelewa. Sawa? Alafu huku unaweka vimkia vidogo vidogo, unapitisha kamba tena ya chelewa, alafu unafunga hapa kwenye kichwa kamba. Alafu unakirusha juu, kinapeperushwa na upepo, unakuwa unazuia na kamba yako. Kwa kile kishada kinakuwa kinapepewa na kifuata. Jamani, kishada hicho hicho kinapeperushwa na upepo, kwa watoto wanafurahia. Sawa? Sasa na yule alikuwa anamfurahisha na kishada. Maana anaokota vitu anavipeperusha mpaka ajue anapeleka kanisani, anajikuta vimefika kanisani. Mambo alikuwa ni mengi, michanganyo ni mengi. Unamshauri ashauriki. Ni mtu ameshachagua mwenyewe njia. Unajua mtu akichagua fimbo usimnyime fimbo, mpe. Amechagua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaendelea, inasema kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Sawa? Yesu anataka muifikirie nchi ya maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Huku anawatakia kila laheri, lakini anasema katika kila laheri mimi sitakwenda pamoja na nyinyi. Anataka nyinyi wenyewe muwe na maamuzi yenu. Nyinyi wenyewe mkae mfikirie toba ya kweli na njia sahihi ni ipi, ili utoke Misri uelekee Kanaani, si ndio?
Amina.
Ili uende Kanaani lazima kuna watu utakutana nao ujitenganishe nao. Watu wa baraza meza ujitenganishe nao.
Amina.
Watu wanaokutaka kukatisha tamaa kwenye imani yako ujitenganishe nao. Watu wanaochafua ibada yako iliyokuwa ndani yako ujitenganishe nao ili umuone Yesu. Unajua kuna mtu anakuja kwa sura ya rafiki lakini ndo shetani namba 2. Unaona sasa nimepata neema leo, mgeni amekuja, haleluya, tuelekea mbinguni. Wapi? Anakuja pale ngongo nikwambie, best, yani na msiba mkubwa twende. Unafika huko hamna cha msiba wala cha unashangaa kupelekwa Kalmanzile mganga. Kumbe mganga alikuwa na shida na wewe akuone ili na kitu chako kimoja kichukuliwe kihamishiwe kwa mwenzako ili mtoto wake apone. Mtakufuatafuata asubuhi, shtuka bwana. Mwambie leo ni siku ya ibada.
Amen.
Twende kwanza kanisani kwetu, mambo mengine baadaye.
Amina.
Ukiona amekasirika, achana naye. Huyo sio rafiki mzuri. Achana naye. Kuliko kuyumbisha kupeleke kwenye ibada zingine, kutoka ni ngumu mzee. Wewe mwangalie mlevi, anatamani apate neema lakini anashindwa. Mwangalie kahaba, anatamani apate neema lakini ameshindwa. Waangalie wachawi, wanatamani apate neema lakini wameshindwa.
Amina. Amina.
Kwa sababu kuna madai. Inabidi akiamua moja, aamue moja kweli kweli, asirudi nyuma.
Amina.
Lakini akianza na kamoja, alafu akarudisha mguu mwingine, wakirudi wale jamaa wanarudi na fimbo na ghadhabu. Bwana Yesu sana.
Amina.
Ndio maana Yesu anawaambia ifikirieni ile nchi yenye asali na maziwa, lakini mimi sitakwenda pamoja na nyinyi. Maana Yesu anajua akienda pamoja na nyinyi hamtatengeneza, hamtajua maovu yenu, hamtajua makosa yenu. Inataka ufike mahali wewe mwenyewe ujitambue, hivi hapa hii njia hii kweli ni ya kwenda uzimani, lakini mbona kuna vitu vya kichawi chawi hapa? Hapana, hebu ngoja niangalie na hii huku unasikia msifu Bwana, msifu Bwana daima moyo wangu, unasema Hii ndio njia sahihi.
Amina.
Huku watu wamevua nguo wanaenda kimasomaso, huku wenzako wanamtukuza Mungu wao bwana, wamevaa nguo za heshima, wanaimba kwenye mwanga, sio kwenye kagizagiza bwana.
Amen.
He, wewe unaenda huku watu wamegeukia huku tawile, hauna hata mwenye nguo. Hivi ushaonaga mshikaki unavyochomwaga? Nani ameshaona nyama choma ile mshikaki inapewaga nafasi? Sinachukua kijiti choi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, vimebanana hivyo hivyo mpaka vikiiva vimeshikiana hivyo hivyo. Sasa ndoo zetu upande wa kushoto, ibada zao ndio hivyo, wanakusanyana. Unaweza ukasema huu ni mti eti, kumbe ni watu. Mpaka wana mikao yao inaitwa, mnajuaga mikao yao inaitwa Freemason sitting style. Unakuta wamejikunja namna hii, si mnaonaga kuna nguo wamekaa hivi, wameguzana migongo, hawana hata nguo. Kwa huyu amekaa hivi na huyu mwenzake naye amemgeuzia mgongo, naye amechuchumaa hivyo hivyo, hawana hata nguo. Ndio inaitwa Freemason sitting style. Sawa eh? Kwa hiyo wana mapozi ya kukaa kwenye ibada zao, hawakae huru kama unavyokaa huru akiwa huko. Yaani hapo umekaa huru unasikia raha, kule hamna. Lucifer ndo anakaa kwenye kiti amevaa nguo na yeye vazi lake la kifalme, lakini nyinyi mnaoingia wanamke na wanawake sitting afro style, alafu mnaingia mnamgeuzia migongo wote. Kwa yeye anawaangalia kuanzia nyuma kisogoni mpaka kwenye unyayo. Hakuna mwenye sauti ya kumwangalia Lucifer hivi. Sisi kwa Yesu tunaingia Bwana vile tunavyotaka.
Amina.
Ukiamua kulala hapo madhabahuni, baba anakuambia lala Joshua wangu, lala Debora wangu.
Amen. Amina.
Tuna uhuru.
Mm.
Wale wana muda na masaa, ikishapita imepita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanateseka hivi. Hii hali ya joto namna hii, sisi tunateseka hii joto. Hebu sasa umevua nguo inakuwaje? Unajua kuna watu wa kuonelea huruma eh? Unatembea umevaa manguo meusi na maelizi umejitundika, watafikiri kesho unatolewa damu au unaliwa nyama. Unasikia raha gani? Ndio maana Yesu anasema ifikirieni nchi ya Kanani yenye maziwa na asali, lakini mimi sitaenda pamoja nanyi kwa sababu bado na mioyo migumu.
Amina. Mm.
Hapo anawagusia ili mkumbuke toba, kila mmoja ajue wapi alipokosea atengeneze, ili naye aingie kwenye nchi ya Kanani ya ahadi.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale watu wanateseka. Bwana asifiwe sana. Kama kuna watu wanateseka ni wale majamaa wanateseka. Wakifika hapo wanavulia nguo, so wanakuja vizuri. Fika pale kwanza, kuna wimbo wao wanaimba, wakishamaliza wanageuka wanavua nguo. Sasa hizo hakuna haya, wanaume huko na wanawake kule, wanaume huku. Umeona? Wanakuja hiyo kimasomaso, kimasomaso, mwanangu simuone maso, hivyo hivyo. Fika mara nasimama hapo, unaona anaanza, kuna hizi, kuna hizi na kuna hizi, kuna ya kumpigia saluti, kuna ya kumwaga na ya kuna kumwenzi. Kwenye hizo tatu naona kuna ile ya kushangilia, unaonaga wanashangiliaga, unaona unakuta mtu anashangilia amefanya hivi au amefanya hivi, wanamwenzi jamaa, kazi nzuri. Bwana Yesu sana. Kwa watu wetu wanateseka kwa sababu ya kuto kumjua Mungu, lakini Yesu anataka tutoke Misri. Misri yako ni ile sehemu ambayo umeunganishwa nayo mpaka leo unashindwa namna ya kutoka. Ile ndo Misri yako ya leo, ile sehemu ambayo unahitaji kutoka, lakini unajikuta uwezi. Unajaribu kutoka unajikuta uwezi, kwa sababu umeunganishwa na Mayebusi, wa Kanani, wa Mamori, wa Peresi, wa hivi, watu wenye nia mbili mbili, hawana maamuzi ya kwenda mbinguni, wana maamuzi ya kwenda mbuguni.
Mm.
Kwa fika mahali mwambie Yesu, leo nataka nitoke Misri nielekee Kanani. Nataka nitoke Misri nielekee Kanani. Ni jukumu lako ili Yesu awe pamoja na wewe.
Amina.
Hapo umewekewa alama ya kuuliza. Yesu anakupa ufahamu kwamba ifikirie nchi ya asali na maziwa, si ndio?
lakini mimi sitaenda pamoja nanyi. Kama mwenye akili lazima ufikirie, kwani Yesu aseme hivi? Kuna sababu gani? Sababu ni kwamba uko na shingo ngumu, huna utayari, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, mguu pande, mguu sawa. Fika mahali weka maamuzi sahihi, jifanye kichaa kwa Yesu Bwana. Mimi najivunia Paulo. Anasema vile vyote nilivyoviona kwangu vina faida, kwa ajili ya Yesu Kristo nilihesabu kuwa hasara, nilihesabu kuwa ni mavi.
Mm.
Wangapi wanaweza kufikiria vitu vyao kuvifanya viwe hivyo?
Amina.
Mimi kusema ukweli, hata mimi nimevihesabu nimeona ni hasara, nimeviona ni mavi, maana nimepambana lakini sijafanikiwa navyo.
Mm. Mm.
Lakini nilivyokuja kwa Yesu Bwana, vinanyoka tu, maana randaranda na viranda tu chwa chwa.
Mm. Amina. Amen. Mm.
Na nyipokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana, lazima wajue bwana mkubwa ni randaranda. Hata kuna mwanamuziki aliimba Yesu Kristo ni fundi seremala, una randaranda tu. Anaitwa nani sijui, anaitwa Christina Shusho. Bwana asifiwe sana. Kwa ni sisi tufike mahali tufanye maamuzi ya kutoka Misri. Misri yako wewe unaijua wewe mwenyewe leo. Kile unachoshindana nacho ndio leo ukishinde, ufikirie habari ya kwenda Kanaani, nchi ya asali na maziwa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana unajua ni wapi, siwezi nikakutajia, lakini wewe unajua. Leo ni siku yako nzuri ya kufikiria hayo. Unajua kuna mtu ana moyo wa kutoa, lakini kuna karoka na nani Misri. Kuna mtu anatamani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini ikifika siku za katikati hajui hata kinachotokea. Mwisho wa siku anakuta yuko nyumbani, anaosha sufuria, anapiga umbea au anakula ubuyu. Bwana asifiwe sana. Si unajua ubuyu eh? Ubuyu ni umbea. Unapiga umbea na unaletewa ubuyu, yaani unaletewa umbea kutoka sehemu nyingine. Ndio unaitwa ubuyu. Wewe umepigiwa, mwingine anakuja aisee leo na ubuyu. Unaambia hebu ufungue ubuyu. So ubuyu tunda, au ile mbegu, Ubuyu unaitoa habari ya kutoka mbali. Kwamba leo nataka niwape ubuyu. Yaani na kupasa yaliyojiri leo kutoka maji moto, kutoka marurani. Inaitwa ubuyu kwa watafiti wa lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu hana shida, lakini hataki kutupa njia rahisi, kwa sababu wokovu utakuwa kama hauna thamani. Anataka kila mmoja atambue. Anaendelea anasema, kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, ili nisiwaangamize nyinyi katika njia.
Mimi uko wapi? Ile pale.
Inaendelea. Namba 4, watu waliposikia habari hizo mbaya wakaombolea, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Namba 5, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nyinyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Basi desturi ya Musa ilikuwa ni kuitwaa ile hema na kuikita nje ya malago, mbali na hayo malago. Hapa malago ni malango, eh? Akaita hema ya kukutania. Bwana Yesu sana. Hapa huzuni naongelea ni kiburi, si ndio? Eh? Kuna mtu unajiona wewe ni staff sana. Kwa Yesu hakutaka kuangamiza watu, alitaka watu wafikirie habari ya njia zao, ili asije kuangamiza kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Wavue zile sifa zao, wavue vile viburi vyao, waangalie uokovu wa kweli, wakumbuke thamani.